Wakati huu tunamsubiri Sheikh Swed Twalib, yeye ni mwenye mkurugenzi wa taasisi ambayo inahusika na kusafirisha mahujaji. Tutazungumza naye na hasa ni kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na baada ya shughuli hii ama baada ya ibada hii ya kufunga, ibada inayofuata ni maandalizi ya kwenda kufanya hija katika miji mitakatifu ya Maka na Madina.
Hija. Mm. Mm.
Lakini bado wingu lizito hivi sasa.
Sana.
Hatujui kama mwaka huu itaruhusiwa waumini wa dini ya Kiislamu takribani milioni 3 kwenda kufanya ibada katika miji ile mitakatifu.
Mwaka huu itakuwaje? Mm. Ndiyo.
Naambiwa yuko tayari Swed Twalib Swed.
Mm.
Habari za asubuhi na asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, pamekucha vema kabisa, na hii ni Ramadhani ya 14 siku ya leo.
Ndiyo.
Hili ni kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa.
Katika kumi hili la pili ni mambo gani ambayo tunapaswa kufanya ama kumi hili la pili tunalihitaji?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baad, kwanza shukuru kupata ukaribisho ya Azam hapa television, lakini pia niwapongeze wote wafunga na wanaoshiriki sisi katika kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Nilivyosema ni kwamba la pili katika mwezi wa Ramadhani hili lime sababu yako makundi matatu Ramadhani. Kundi la kwanza ambalo na kundi la pili ni la maghfira na kundi la tatu ni la kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Kwa hakika tumemaliza kundi la kwanza ambalo lilikuwa ni rehema, tumepata rehema, tumepata malipo, tumepata kila aina. Sasa tunaingia kundi la pili ambalo sasa tunaelekea katika kumalizika hivi. Sehemu kubwa ambayo tunatakiwa tufanye, kwanza, hatua ya kwanza ni kufanya yale yaliyokuwa kwanza yanayoelekezwa ndani ya mwezi Ramadhani. Lakini katika kumi hili tunatakiwa kuzidisha sana istighfari, kuomba msamaha na kuhakikisha tunatenda mema kadri siku zinavyoongezeka. Sasa tunaenda katika mazingira ambayo zidisha sana kusoma Qur'an, sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndipo kushuka Qur'an tukufu, alladhi unzila fihi al-Qur'an, huko ndipo iliposhuka Qur'an. Tuzidishe sana, lakini tulete maghfira, tulete istighfar, kwa sababu ndio kumi la kufutiwa madhambi ukaja.
Sheikh Swedi, wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tulizoea watu kutoa sadaka zao, watu kuitana kwa pamoja, kufutari kwa pamoja, mradi ni ule moyo ambao mtu anakuwa nao na ile hamu ya kutaka mwingine naye apate, ndivyo tulivyokuwa tumezoea. Lakini wakati huu ambapo tuko kwenye hili janga la ugonjwa wa virusi, janga la ugonjwa wa COVID-19, hali hiyo naona hivi sasa haipo sana. Sasa ni nini ambacho wale watu ambao wanapaswa wana nia ya kutoa wanapaswa kufanya nini? Taratibu gani wafanye ili waweze kuwafanya na wengine waweze kufurahi na kufunga vizuri kama watu wengine?
Sema kweli, kama ulivyozungumza ni kwamba katika kipindi hiki tumeingia kwenye kipindi ambacho hakuruhusiwi mkusanyiko. Lakini tayari Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ameshatoa utaratibu, amewaeleza waumini kwamba yote anayetaka kufuturisha sio lazima futari ile ya kula pamoja. Kwa kunachohitajika ni kwamba afunga vyakula kwa maana mchele, unga, mafuta na vitu vyote vile ambavyo vinaweza kukamwezesha mtu kufuturu au akala daku au akala na pesa ambazo anaweza kwenda kufanyia mahitaji wakati wa na ni kumpelekea kule aliko. Na ama kwenye vituo vya yatima tayari tushaweka taratibu na zinaendelea mpaka sasa hivi toka mwezi wa Ramadhani ulipoanza, watu wanafungasha vitu wanawapelekea katika vituo vya watoto yatima, na wale ambao wasiojiweza wanawapelekea kabisa, na wengine wenye uwezo wa kuja kuvipata wanavipata vile vile.
Lakini kuna kitu kingine ambacho huwa kuna makundi ambayo huwa yanafundisha, yanachangishana, yanapeleka kwa pamoja kwenda kuwapa mawaidha, kuwafariji kama mayatima ili wawaone kama wazazi na nini. Jambo hilo limekuwa limeondoshwa, badala yake sasa wanaandaliwa watu watatu wawili, wanapeleka kwa niaba yao kwenye sehemu mbalimbali katika vituo hivyo vya mayatima pamoja na vituo vya watu ambao wasiojiweza. Na ama kwa wale ambao hawana uwezo kabisa, mfano mafukara na maskini, tayari waumini wameshaelezwa na viongozi wetu kwamba kila sehemu ambako unajua kuna tatizo, basi natakiwa ulitembelee, umpelekee bila kuweka msongamano. Kwa hiyo hali ni kama ile, ipo kama vile vile, isipokuwa tofauti yake ni kwamba hapa kwa sasa hatushiriki pamoja mikusanyiko ya kula na kunywa, badala yake kila mtu anakula kwake na anakunywa kwake.
Na hicho ndo kitu ambacho tumekimisi wengi wakati huu ambapo tulikuwa tumezoea kukutana pamoja, umevaa kanzu yako nzuri, tuna koti, mnafutari pamoja, mnapiga maneno, siku inakwenda. Sasa hicho ndo kitu ambacho tukimisi, lakini hatuna budi, lazima tukimisi tu kutokana na mambo yalivyo.
Na kimsingi sisi maumbile tumeumbwa kuwa katika hali zote. Yaani usidumu katika hali moja. Jambo lolote linalokupata lazima ulitafutie njia ya kukabiliana nalo. Usiwe katika hali moja hapana. Ujue kuna siku unaweza ukawa mzima na ukaishi vipi, utakapokuwa mgonjwa utafuta kuishi. Ukiwa tajiri na ukiwa maskini utaishi vipi? Yaani ujue hali zote hizi kadari ya Mungu unaweza kukutana nazo. Kwa hata sisi saikolojia tulishajitengeneza, tulishakuwa tayari kwamba kwa hali kama hii hizo koti na makanzu yetu ambayo tulikuwa tunang'aa nayo na kushikana mikono na kufurahi moja baada ya mwingine na kujuana baada ya kukutana nyingi, na tumezimisi sana hata zile futari tulizokuwa tunakula kule Ikulu kwa viongozi wa nchi kwa Tanzania, kwa baadhi ya watu wenye uwezo, hizo tumezimisi kiasi cha muda mrefu. Kama sasa hivi tumekuwa tushatembelea nyumba nyingi sasa hivi, tushatembea na nini, lakini tunashauri wale wale waliokuwa wakiyafanya hayo, wanafundisha viongozi wa kidini, mayatima na watu wasiojiweza, bahasha zitembee kama kawaida, kurudisha, hakuna tatizo tu.
Sawa sawa. Baada ya ibada hii ya kufunga, ibada inayofuata ni maandalizi ya kwenda kufanya hija katika miji mitakatifu ya Maka na Madina. Hivi sasa ndio wakati wa maandalizi ya watu kujichangachanga na kuweka fedha katika benki ambazo zina ratibu mfumo huo. Kwa mwaka huu vipi? Kuna wasiwasi wa kutokwenda kufanya ibada ya hija ama mmeshaanza kufanya maandalizi katika taasisi zenu?
Kimsingi ni kwamba ili janga la COVID-19 limeathiri dunia nzima. Kama unavyofahamu, mpaka sasa hivi hakuna ndege inayoruka wala vipando vya majini na wala vya ardhini. Kwa namna hiyo, sisi tunazo taratibu ambazo huwa zinatuongoza ma viongozi wa kidini na hasa tunasimamia ibada ya hija. Tuna mamlaka mbili. Tuna mamlaka ya Saudi Arabia ambayo kupitia Wizaratul Haji huwa inatoa maelekezo nini cha kufanya, lakini Tanzania na mamlaka ya mufti wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje Tanzania. Hao ndio huwa wanatupa taarifa. Taarifa za awali kisha kwamba hakuna mtu yoyote atakayeweza kusafiri kutoka nje ya nchi au kuingia ndani ya nchi. Hii inaashiria wazi kwamba bado hakuna movement ya nchi na nchi. Na sisi hii hija tunafanya kule Saudi Arabia, Makkatul Mukarram, na kwenda kwenye ziara huko Madina Munawwara. Kwa maana hiyo, kama hakuna kuna zuio la kutotoka nje ya nchi, bado hili jambo liko kwenye kitendawili. Lakini nikwambie kitu kingine, taarifa na viongozi wetu kwamba tumeambiwa tusifanye mikataba kwa sasa malazi na usafiri. Mikataba nataka nikueleze tunaifanya katika miezi Rajab na Shaabani mpaka kufikia Ramadhani huwa tutakuwa tumeshakamilisha, unajua ndege gani usafiri nayo na wanafikia nyumba gani katika eneo gani kwa Maka na Madina. Lakini Wizara ya Hija Pia viongozi wetu walisema msifanye kitu chochote mpaka tutakapowajulisha, kwa maana kwamba unaweza ukaingia mikataba, ile mikataba ni gharama, unalipa advance au unalipa 50% au 60%, na wengine wanahitaji 100% ya malipo. Kwa hiyo ukiingia gharama, ukiingiza benki, kufanya transfer nini, wao kwa mashaka walionayo na hali sasa, watu wako kwenye vizuizi mbalimbali vya watu wasiwe na ugonjwa au wasiambukizane, bado hawajapata rasmi ya kwamba hija ipo au haipo. Lakini kwa upande wetu Tanzania, mamlaka zetu ya Tanzania na ofisi yake rasmia ambayo ndio inasimamia masuala ya haji imetueleza mambo ya ndani, tuendelee nayo, tujiandae. Chochote kitakachoweza kuambiwa, kipenga kikilia, taasisi iseme oh, sijakia hiki, hiki sijaandaa hiki, vitu vya ndani, then iwe imebakiza vinavyohusiana na nje ya.
Shukran sana Sheikh Swedi Twalib kwa kushirikiana nami asubuhi hii. Tutasubiri muda huo ukifika tuone kama mambo yatakayoenda kama mlivyopanga, lakini kwa taarifa ambazo umenipa kwamba mngepaswa kuandaa mambo hayo mwezi uliopita, kwa maana kwamba maandalizi ya mikataba huko Saudia ya nyumba pamoja na sehemu za watu ambao watakaopika chakula na vitu kama hivyo, kwamba haikufanyika, bado tuko katika giza nene tukisubiri.
Lakini kufahamu kwamba na kitu kingine ambacho hapa kina uhusiano moja kwa moja na kutofanya maandalizi, yaani hija hata ikiwa mwezi mmoja au wiki, ruhusa ikitoka, masuala ya mtandao sasa yalipo, jambo lote linafanyika.
Sawa.
Yani bila hata tatizo lolote, kwa sababu hija ni ya saba tu na maandalizi ni karibu miezi mitatu. Kwa hiyo unaweza ukaingia wakiruhusu mitandao tukaingia, mahujaji wakalipa na ndege zikawa ziko tayari kuvuka, maana yake hija wanaweza kufanya. Kwa hiyo kwa sasa haiwezi kuleta wasiwasi moja kwa moja, ndio maana mamlaka atamki kwamba hija itakuwepo au itakuwepo, kwa sababu bado kuna vyote vilivyokosekana, na sisi tumebaki hapo hapo tunafikiria hilo, wakati tunasubiri kadari ya Mungu aweze kutetea tatizo hili.
Shukrani sana Sheikh Swedi Twalib kwa kushirikiana nami asubuhi. Wakati mwingine tutakuita ili kujua sasa ni nini hatima ya yote hayo. Asante sana. Naam. Sofia, asante sana. Asante sana. Sofia, umemsikiliza Sheikh Swedi eh?
Vizuri tu.
Kwamba bado hakuna jibu kwamba hakuna ama Wameachwa tu pale gizani kusubiria mambo haya ya ugonjwa huu wa COVID-19.
la moja kwa moja.
Lakini pamoja na yote, wakati wa mwezi wa Ramadhani tungeshuhudia makundi mengi ya watu kutoka mataifa mbalimbali yameenda katika mji mtakatifu wa Maka, katika ule msikiti kufanya ibada zao. Lakini pamoja na yote inaitwa umra, ibada ndogo, lakini hawakwenda kwa sababu ya mambo haya. Kwa hivyo hata yenyewe hija tusubirie tamko hilo la mamlaka ya Saudia, nini watakachosema kuhusiana na hatima hii.
Tuombe Mungu.
Tuombe Mungu. Sawa sawa.
Tuombe Mungu.
Kwa hivi sasa naona Moses yuko tayari pale kutupitisha kwenye dondoo za magazeti, kwenye dondoo za mitandao ya ile kwenye mitandao, lakini tusubiri kidogo tuongee na watu wa Damu Salama na kisha tutarejea kwake Moses. Kwa hivi sasa kama alivyosema nilivyosema Sheikh Swedi, tukisubiria watu wa Damu Salama wakae sawa sawa. Fatuma Stambuli akishughulikia ili kuweza kuzungumza nao hivi sasa. Tunazungumzia mwezi huu wa Ramadhani. Unajua ni mwezi ambapo tulizoea kwa miaka ya nyuma kwamba watu wanaitana, wanakaa pamoja.
Jamali, hiyo inakuuma hiyo.
Kama alivyosema Sheikh Swedi kwamba ilikuwa
Aise, jamali, hiyo imekuuma sana.
Kukutana na watu ni faraja, kukutana na watu ni sehemu ya kuondoa yale ya msongo ya mawazo.
Nacheka kama mazuri Unajua hamna kitu kizuri kani kitu kizuri kama gathering.
Ule
Get together sana, yani ya kifamilia, ya wafanyakazi wenzio.
Kwa hiyo
Si hata hapa huwa tunafuturisha tunapojaliwa.
Sasa shughuli hizo sasa hivi hakuna.
Sasa ndio hamna, sasa utafanyaje? Utabaki na mama chanja na watoto basi, siku imeisha. Mungu mwenyewe anahesabu, lakini
kwamba sasa yule ambaye alikuwa nacho, yule ambaye alikuwa nacho na anataka kutoa, basi asaidie zile familia zenye kipato duni.
kabisa. Familia, tusisahau watoto yatima. Tunaambiwa hata kwenye vitabu vya dini watoto yatima ni mtoto wa kila mtu. Tusisahau watoto yatima. Mimi nahisi ndio fungu ambalo pia ni la muhimu zaidi. Huku ni sehemu ambako unaenda kujizolea thawabu za bure bure kabisa.
Ndio, ndio.
Unajua siku za nyuma tulikuwa tunafuturishana watoto. Jamali, wewe angalau unaweza ukanunua kikombe cha uji na sahani ya magimbi. Lakini kuna mwingine hajui hata kikombe cha uji atanunuaje. Na mimi nazungumzia saa watoto yatima.
Sawa sawa.
Yeah.
Tutazungumza na Ndeonasia To, yeye ni kaimu meneja kanda ya Mashariki mpango wa taifa wa damu salama.
Sawa.
Na hasa kuzungumzia kuhusiana na mpango wa damu salama. Kwa hivi sasa ni kwa namna gani watu wamekuwa wanajitokeza ili kuchangia damu katika benki yetu ya damu. Kutokana na mambo haya ilivyo, hali ilivyo. Je, kuna hiyo hali ya watu kujitokeza kwa sababu damu Damu inahitajika pamoja na kuwa na ugonjwa huu wa COVID-19.
kama siku za nyuma? Tuna hospitali nyingi, tuna vituo vya afya vingi, damu inahitajika nyingi na kila mtu ili aweze kupata. Ninafikiri
Sawa sawa.
Ni jambo la msingi kumuuliza.
Basi wakati huu anashughulika kuhakikisha Ndeonasia To anapatikana kupitia mitandao hii ya Skype. Kaimu meneja kanda mashariki, yani kaimu meneja kanda mashariki mpango wa taifa wa damu salama. Tutajiunga na Moses hivi sasa wakati mambo yakikaa sawa sawa ili kufahamu kwa namna gani.
Licha ya hivyo, unajua kwenye swala la kutoa damu ni kujitolea. Lakini mara nyingi sisi Watanzania tunatoa damu kama una mgonjwa yuko hospitali. Yaani kwamba sasa hakuna namna, mgonjwa yuko hospitali anahitaji damu. Nikiangalia mgonjwa yule shangazi yangu au mama yangu, baba yangu, kaka yangu, mtoto wangu, sasa hakuna budi inabidi. Lakini mtu ukiwa huna mgonjwa amelazwa labda mahututi wakati huo, kutoa damu unajua unaweza ukapita tu ile sehemu wanaotolea damu unaitizama tu.
Unaitizama tu.
Sasa sijui,
lakini kumbe hujui damu kila siku inahitajika.
Ndio, kama sio kwa mwanafamilia wako basi mwanafamilia wa mtu mwingine, umeona eh? Kwa huko kujitolea, sijui labda watu hatuelewi maana ya kujitolea ama unaona kwamba mimi ya kwangu kwa nini nitoe tu nimpe mtu mwingine wakati siuguliwi na mwanafamilia wangu, unaona eh? Hiyo kitu sisi Watanzania tunao sana. Nafikiri tujitolee. Ukiona pale kama inawezekana, vigezo unavyo vya kutoa, basi hata chupa moja tu ile.
Naona Moses yuko tayari pale, bado akijipangapanga vizuri kuona kwamba kwa namna gani tunakwenda. Hebu tupumzike kidogo, kisha tutarejea hapa studio kuendelea na yale ambayo tumekuandalia asubuhi.